Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Analiongoza paredi kwa ajili ya hafla ya leo. Sasa hivi tunasubiri kamanda wa kanda maalum ambaye amekasimiwa madaraka na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kwa ajili ya kutunuku sifa na zawadi kwa ajili ya askari wetu mashujaa ambao waliweza. Baada ya salamu za mkuu fande, sasa tunaenda kukagua. Baada ya fande kukagua sasa paredi, anarudi kwenye jukwaa kwa ajili ya kufanya kinachoendelea.
Wewe ni mmoja wa askari polisi walioshiriki kwa mafanikio makubwa siku ya tukio ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2021 katika kupambana na kudhibiti mhalifu aliyekuwa na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha.
Shujaa huyo. Shujaa huyo.
Samahani kidogo, naomba niweke mic kwenye speaker hapa. Mic kwenye speaker.
Huyu namba AE 5643 Sergeant
Naomba nipeleke mic kwenye speaker tuweze kupata sauti.
Wewe ni mmoja wa askari polisi walioshiriki kwa mafanikio makubwa siku ya tukio ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2021 katika kupambana na kudhibiti mhalifu aliyekuwa na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua ufanisi wako katika kudhibiti mhalifu huyo na kuzikomboa silaha mbili zilizokuwa na magazini mbili alizozipora na pisto yake, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania Simon Nyakoro Sirro anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu.
Ya askari anayefuata.
Wewe ni mmoja wa askari polisi walioshiriki kwa mafanikio makubwa siku ya tukio tarehe 25 mwezi wa 8 2021 katika kupambana na kudhibiti mhalifu aliyekuwa na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua ufanisi wako katika kumdhibiti mhalifu huyu na kuzikomboa silaha mbili zilizokuwa na magazini mbili alizozipora na pisto yake, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Nyakoro Simon Sirro anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu. Wewe ni mmoja wa askari polisi walioshiriki kwa mafanikio makubwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 8 2021 katika kupambana na kudhibiti mhalifu aliyekuwa na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua ufanisi wako katika kumdhibiti mhalifu huyo na kuzikomboa silaha mbili zilizokuwa na magazini mbili alizozipora na pisto yake, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania Simon Nyakoro Sirro anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu.
Safi sana. Nzuri hiyo.
Wewe ni mmoja wa askari polisi walioshiriki kwa mafanikio makubwa siku ya tukio tarehe 25 mwezi wa 8 2021 katika kupambana na kudhibiti mhalifu aliyekuwa na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa Katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua ufanisi wako katika kumdhibiti mhalifu huyo na kuzikomboa silaha mbili zilizokuwa na magazini mbili alizozipora na pisto yake, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania Simon Nyakoro Sirro anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu. Makubwa siku ya tukio tarehe 25 mwezi wa 8 2021 katika kupambana na kudhibiti mhalifu aliyekuwa na silaha na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua ufanisi wako katika kudhibiti mhalifu huyo na kuzikomboa silaha mbili zilizokuwa na magazini mbili alizozipora na pisto yake, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania Simon Nyakoro Sirro anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu.
Asante sana afande. Asante sana
Wewe ni mmoja wa askari polisi walioshiriki kwa mafanikio makubwa siku ya tukio. Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania Simon Nyakoro Sirro anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu.
afande, asante sana. Anayefuata namba
Kwa mafanikio makubwa siku ya tukio tarehe 25 mwezi wa 8 2021 katika kupambana na kudhibiti mhalifu aliyekuwa na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua anakutunuku hati ya ujasiri ya Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na shilingi 500,000 fedha taslimu. Aliyekuwa na viashiria vyote vya kigaidi huku akiwa na silaha mtaa wa Kenyatta karibu na ubalozi wa Ufaransa katika mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa kutambua ufanisi wako katika kumdhibiti mhalifu huyo na kuzikomboa
Afande, nikupongeze sana. Sifa hizi hata wewe zingekuhusu kwa sababu
Leo ilikuwa miongoni mwa siku muhimu za Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kutimiza baadhi ya majukumu yake kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Nyakoro Simon Sirro. Wote tunakumbuka tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 mtaa wa Kenyatta kulitokea tukio kubwa ambalo kwa mtizamo wa jinsi ilivyokuwa lingeweza kutokea madhara makubwa baada ya pale kama lisingedhibitiwa haraka. Baadhi ya silaha ziliporwa na mhalifu aliyekuwa na viashiria vya kigaidi. Askari wetu watatu Na mmoja wa kampuni ya ulinzi binafsi walipoteza maisha, lakini askari wetu wengine walijeruhiwa na baadhi yao mmewaona hapa. Lakini walikuwepo askari wengi pale, wote walifanya kazi nzuri, lakini wapo waliofanya kazi nzuri za ziada zaidi ya wale. Askari hawa miongoni mwao walikuwa ni askari 11 ambao kwa mamlaka ya kisheria za uendeshaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi amewapa zawadi za vyeti vya ujasiri, lakini pia na zawadi ya pesa kwa kadri alivyoona inafaa. Ndugu zangu wananchi, tukumbuke kazi ya askari polisi ni miongoni mwa kazi ngumu, tofauti na watu wanavyozitazama. Ukiangalia katiba, jukumu alilopewa askari polisi ni kubwa la kupita kiasi, la kuwalinda wananchi pamoja na mali zao. Kuwalinda wananchi wakiwa ndani au nje ya nyumba zao, ndani au nje ya ofisi zao, mahali popote walindwe, lakini pia na mali zao. Jukumu hili tafsiri yake ni nini? Askari polisi anakula kiapo, wakati mwingine kutokea yale yaliyotokea. Askari polisi mmeshuhudia wakipoteza maisha, si hali ya kawaida. Ukielewa pointi A, watu wanapiga risasi, pamoja na jukumu lako ukaamua kufa kwa ajili ya watu wengine, si kazi ya kubeza, si kazi ya kuitafsiri kirahisi rahisi kama baadhi ya watu wanavyofanya. Moja ya haki ya msingi za kikatiba ni kila mtu kuishi, lakini askari polisi yuko tayari kufa kwa ajili watu wengine waishi. Askari polisi walipambana kuhakikisha kwamba madhara makubwa zaidi ya yale yaliyotokea hayatokei. Nani ambaye hafahamu kama yule mhalifu angeondoka na zile silaha zilizokuwa na magazini mbili, risasi 60 na risasi zingine alizokuwa nazo, nini kingefanyika? Mimi binafsi, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, nawapongeza askari wa polisi walioshiriki wote wa vitengo vyote kwa kazi kubwa ya weledi walioifanya, kwa sababu kama ingekuwa ni kazi ya ovyo ovyo kama watu wanavyobeza, au zingekuwa kazi ambazo hazina weledi, watu zaidi ya kile kiwango mlichokiona wangekufa. Wangekufa raia wengi pale kama risasi zingepigwa ovyo ovyo na askari ambao walikwenda kupambana pale. Na jinsi mlivyoona tabia ya wananchi wakisikia matukio wanavyojirundika, walivyokuwepo na magari mbalimbali, ni dhahiri kungekuwa na vifo vya wananchi wasio na hatia tofauti na hali tulivyoiona. Kwa hiyo nawapongeza sana askari hawa baada ya Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kufanya kile alichokifanya. Niendelee kuwatia moyo wale askari wetu majasiri ambao wameumia wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu kama mmevyowaona pale baadhi yao. Lakini niendelee kuzitia moyo familia za askari waliopoteza maisha kwa niaba ya kulinda watu wengine. Hizo ndiyo kazi za uaskari. Natoa maelekezo ya kikazi. Vita dhidi ya wahalifu. Narudia. Vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea.
Tutazifuata sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, lakini hatutatoa nafasi kwa mhalifu ambaye hajitaki kuifanya kazi ya kihalifu kwamba ni kazi rasmi. Narudia, vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Kilichofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 ni chachu ya kuendeleza mapambano dhidi ya wahalifu wa aina mbalimbali. Tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini na wananchi wema ambao wamejitolea kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na wahalifu. Na zawadi ambazo zilitangazwa na kuahidiwa na kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mtu yoyote mwenye taarifa za kweli, narudia, mtu yoyote mwenye taarifa za kweli za majambazi, wahalifu wanaotumia unyang'anyi wa kutumia silaha, taarifa za kweli, na taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu akiwa na silaha ile, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 pale pale kwa mtoa taarifa, na litaendelea kuahidi kutunza siri za mtoa taarifa hiyo. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 kwa mwananchi yoyote atakayetoa taarifa za kweli. Napiga mstari pale, taarifa za kweli. Taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini pia tupate silaha ile, tutampa shilingi milioni 2 za Kitanzania pale pale kwa siri na hatutamtangaza. Naendelea kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa Watanzania na hasa wakazi wa Dar es Salaam ili kuendeleza vita vya kuchukia vitendo vya kihalifu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Afande.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.